Jezi ya tatu ni jezi ya surprise. Hiyo mwenye hiyo jezi ambaye atakwenda nayo ataonekana pale uwanja wa Uhuru siku ya Jumapili inshallah. Kwa hiyo ukija dukani, yes.
Jezi ya tatu
Kwamba ni surprise.
Nataka jezi ya surprise unapigwa ile nyeusi. Nataka jezi ya Mambas unapewa ya njano.
ya njano.
Jezi ya Peter Shalulile unapewa ya kijani. Na niwaombe wana Yanga,
Kwamba surprise kuna mchezaji atakaivaa, sio?
kuna jezi ya surprise mtajua pale Jumapili mkifika, sababu Jumapili ndiyo siku ambayo Yanga tutafunga usajili wetu. Hatujafunga bado usajili, tutafunga Jumapili. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, ukinunua ticket nunua na jezi yako, chagua ni jezi ya Pira, jezi ya Mambas au jezi ya surprise, njoo nayo uwanjani. Na kama unazo zote tatu, wewe njoo nazo kwa pamoja. Saa 4 mpaka saa 9 una change, 9 mpaka saa 11 una change, 11 mpaka saa 3 una change, kwa sababu zote ni kali na zote zinapendeza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wana Yanga, huu ndo wakati tumesubiri sana kumpata designer wa viwango vikubwa kama huyu ambaye tumemtoa Ufaransa. Jezi imenyoka. Umeona jezi ukiivuta afu inarudi kwenye mwili wake.
Ndio. Kweli.
Vuta.
Mambo kwa ushahidi.
Imerudi wapi?
Ni kwako.
Umesikia?
Hapana.
Ipo safi, umesikia eh?
Hapana.
Vuta na wewe.
Haichaniki.
Hata usikie, yani yenyewe kitambaa kinakwambia.
Kwani kuna jezi kitambaa kinafanya
Ukivuta wewe unaenda jezi baki nyuma. Vipi?
Wewe Ali
Jezi ikirudi hivi ishaumuka, amekaa hivi. Kidogo pap imerudi pap pap hadi la. Amekaa pap, unaona? Yaani kitambaa kimekubali, sio jezi ikirudi hivi na mdogo mdogo hivi.
Lakini semaji, mbona wakati huu hatujaona ile matangazo yenu ya pre-order? Tumeona watu wengi hapa. Kwa nini hamkuamua kutoa pre-order?
Tumebadilisha kidogo mfumo, lakini jezi ziko mikoani tayari, tutawatangazia maeneo ambayo jezi zinapatikana. Tuligundua ule mfumo ni mzuri, lakini kidogo kuna changamoto fulani fulani hivi na nini, sababu sisi ni wakubwa kwenye hili game, ni wakongwe kwenye hili game. Ndio maana utapata muda kidogo kupata jezi ya Yanga ikiwa imesambaa sambaa, aidha imevuja au jezi ya Yanga ikiwa imepigwa kopi baada ya siku mbili. Yaani jezi ya Yanga itoke leo, eti ndani ya siku mbili upate jezi ya Yanga fake. Watoto wadogo kwenye game ndio mambo hayo yanawakuta. Wakongwe, makonki, tunaelewa hii michezo, ndio maana tumetulia. Jezi ya Yanga haijavuja popote, haijasika popote, mmeiona leo exclusive, na itakaa hivi mpaka muda utakapoisha hizi jezi, ndio mtaanza kuona angalau angalau. Alafu cha msingi, we njano kama unaipata wapi? Uende China upate njano kama hii, upate kitambaa kama hichi. Yanga, sio kama Yanga konki, Yanga asili ndio hii hapa. Kivuta ngoma inakubali. Umeona jezi? Unavaa msimu mzima, hata nyuzi moja haitatoka. Msimu mzima hata nyuzi haiwezi kutoka. Unajua nyie jezi mmeziona kwenye nyie, si mnaona live? Hebu waambieni mtandao jezi mnaionaje? Hebu niwahoji na nyie, unaionaje Beka?
Mimi nzuri.
Wewe Ted sema nzuri sana.
Ni nzuri. Nzuri sana.
Hapo safi.
Ile jezi ya kijani kwa mara ya kwanza alionekana akivaa Peter Shalulile kwenye utambulisho. Kwa nini mliamua wewe mchezaji wa kwanza kuivaa hiyo jezi?
Ni kama tunavyoamua mchezaji wa mwisho avae nyeusi. Ni maamuzi tu.
Wa mwisho ni yupi?
Ukishakuwa na hela unaamua chochote kile. Yaani GSM ni kama amenionea huruma. Kwa hiyo sasa hivi karahisisha kazi yangu. Naamua tu kwenye idara yangu nifanyeje. Kwa hiyo tumeamua mtu wa mwisho avae ile nyeusi.
Kwamba mwisho ndio anacheza na yuko kwenye mazoezi na timu nyingine.
Sasa hivi huko sahihi. Sasa hivi ana train na timu nyingine, wanapiga naye picha, wanapiga naye video huko, wanafanyaje huko.
Timu nyingine semaji, taratibu kidogo. Taratibu semaji.
Timu nyingine ni ya hapa nyumbani ama
Punguzeni sasa haraka. Jumapili mtakuja pale kumuona.
rekodi kidogo.
Ni Mtanzania au sio Mtanzania?
Jumapili inshallah. Jumapili inshallah, kwenda na subira. Tutafunga usajili Jumapili na watavaa jezi ya black.
Tafsiri yake maana yake hamjamaliza usajili.
Hatujamaliza, tunamaliza Jumapili ndio tunafunga usajili wetu yani.
Maana yake kuna water player bado haja.
Huyo sio water player, huyo ni wonderful. Huyo ni wonderful player.
Wonderful player.
Wow, yani kila akigusa mpira watu huku ni wow.
Just wow.
Wow, kila touch ni wow. Huyo ni wonderful player anakuja. Mbona nani friji langu bovu mnavyonipeleka nitasema.
Kuna huyo mchezaji bado imekuwa ni vuta ni kuvute. Upande wa pili wanaposti, Yanga Afrika wanaposti. Ni namba 6, yani ile namba ile ndio inatuchanganya.
Inawachanganya. Tuliweka 6-1 akavaa Fred Ngoma.
Ndio.
6-2 tukazindua jezi. Kuna 6-3 inakuja 666 Jumapili hapo.
Katika jezi zote hizi tatu, njano, nyeusi na kijani, ipi imekuvutia zaidi?
Mimi zimenivutia zote. Lakini kwa sababu mimi ni konki ndio maana nimeanza na hii ya njano.
Kwa hiyo baadaye tutarajie kuona
Baadaye nitapiga akija, lakini hii konki ndio nimeanza, nimeiona ile Yanga konki wenyewe ndio jezi yetu hii.
Semaji, lakini kwa nini hamkufikiria kuwapa burudani wananchi kule Bukombe, kuwapata mechi ya kirafiki waweze kuwaona wachezaji wao?
Sasa Betha, kama tu mazoezi watu wamelipa 400,000, mechi tungehitaji shilingi ngapi? Kuwa tu mkweli.
Wananchi hawana baya, wangeingia tu.
Tunaona tumewapa kile ambacho waliomba tuwapatie. Wametaka kuiona timu imekwenda imefanya mazoezi. Na duniani Yanga ndio imekuwa timu ya kwanza kutoka na ndege asubuhi hapa kwenda kufanya mazoezi Geita, alafu jioni kuja Dar es Salaam tena. Hiyo ni michezo ya hela hiyo, sio sifa. Wewe kwa sababu huna hela unaona ni sifa. Yaani mtu ukishakuwa huna hela unaona, lakini ukishakuwa na GSM ni vitu vya kawaida kabisa hivyo. Ni michezo tu ya hela hiyo na tuna enjoy nayo hiyo. Tuna mechi ya Namungo, tutaondoka hapa na ndege yetu tena, tutakwenda Namungo, tutacheza mechi afu tutarudi na ndege yetu tena. Matamasha haya yamekuwa yanafanana. Tamasha la mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tunaona wasanii tu kidogo kidogo, lakini yanafanana ile setup. Mwaka huu tunataka tujaribu vitu vipya, tuone excitement yake itakuwaje na watu wataipokea vipi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, Yanga Day ya mwaka huu itakuja kitofauti kabisa. Kuanzia kila kitu itakuwa tofauti, mpaka aina ya utambulisho wa players itakuwa tofauti kabisa na ambavyo imezoeleka. Tunataka tu test vitu vipya, tuone tunaweza tukaleta excitement gani kwenye tamasha letu. VIP za 100,000 zimeshaisha, Royal za 300,000 zimeshaisha, zimebakia za mzunguko ambazo pia ni chache. Kwa ni waombe wana Yanga wawai. Yaani leo jitahidi hata kwa njia ya simu nyumbani, chukua kadi yako, yani kadi nunua. Ukichelewa leo na kesho unaweza usimuone Peter Shalulile vizuri Jumapili.
Kwa nini Pira sio Peter?
Peter ni Msechu.
Ha?
Huyu ni Peter Shalulile.
Ali, pengine kuna watu wanatamani na kujua pengine kilele cha siku ya wananchi mtakwenda kucheza na timu gani haswa?
Kucheza na Igo du Congo ambao wao wameonyesha ujasiri mkubwa wa kuwa tayari kucheza na Yanga kipindi hiki. Timu nyingi tulikuwa tunaziomba kucheza mechi zilikuwa tunasema zipo kwenye maandalizi, bado haziko tayari kukabiliana na Yanga, lakini hawa wameonyesha ujasiri na wameshaingia nchini na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa naamini itakuwa mechi nzuri. Kocha wao kasema atafungulia booster na sisi tukamwambia hewala, ndio mambo tunayataka hayo. Njooni tupimane tuone ubavu umefika vipi. Mimi niwaahidi tu wana Yanga. Leo nimetoka asubuhi pia Avic Town. Jumapili tutapata burudani kubwa sana, Mwenyezi Mungu akijalia kheri. Kuna 6-1 Fred Ngoma, 6-2 uzinduzi wa jezi, alafu kuna 666 tutafungia usajili.
Ngoma atavaa jezi namba 8.
Sasa shida yenu ndo haraka. Shida yenu huwa mnawahi Jumapili. Yaani tusiote. Nimwambia kuna 666 inakuja.
Vipi kuhusiana na burudani ya muziki, kwa sababu tamasha
Mpaka sasa hivi tumeshamalizana na msanii mmoja, Dudu Baya Mambas 24, amesha saini mkataba wetu na atakuja kuperform siku ya Jumapili. Na orodha ya wasanii ndefu, kesho nitaita mkutano wa waandishi wa habari hapa nitawaelezea. Lakini wasanii ambao wataleta burudani. Wako wasanii wengi wana timu zao huko wametupigia simu wanaomba waje kuimba. Nimewaambia haiwezekani. Na natumia maiki zenu kuwaambia wakae mbali kabisa, kwa sababu Jumapili ni siku ya wanayanga kufurahi. Kwa hiyo tuna wasanii ambao tumewapick the best katika ubora wa klabu yetu ya Yanga, watakwenda kutugia burudani inshallah. Depu tumepokea ofa yake kutoka Petro de Luanda na ni ofa nzito kweli kweli, ni billions of money, lakini tunasubiri neno la technical bench baada ya assessment ya team kwamba tuende tukadiscuss na Petro de Luanda au tubakie hapo. Kama tutapewa hiyo go ahead leo, tutakatangaza kwamba tumepokea mabilioni ya pesa kutoka Petro de Luanda kumuuza Depu, lakini tunasubiri assessment ya technical bench tuambie kwamba kwa mchezaji huyu na mahitaji ya timu na tulivyopo mnaweza mkamruhusu. Kama kocha akitaka bakia atabaki, akitaka kumrelease tutamrelease na tutawapa taarifa, msiwe na wasiwasi.
Bila shaka tamasha hili tutakuona.
Tamasha hili mtaniona bila shaka yoyote, mtaniona na nataka niwaletee vitu ambavyo hamjawahi kuviona. Mtapata experience ya tofauti kabisa. Mnajuaga mimi sinaga show ndogo ndogo eh? Sinaga show nyepesi nyepesi eh? Basi hii mtashuhudia na mtaenjoy.